Francis Mtalaki alihudhuria mkutano huo na kutuandalia taarifa ifuatayo.
Katika kaunti ya Mombasa mapema hii leo, wanahabari walikuwa na kikao ili kuweza kufanya maombi kwa pamoja na kuombea taifa, hususan tunapoelekea katika uchaguzi. Na joto la siasa limeweza kupanda, wananasa watakuwa hapa hii leo na wanajubilee walikuwa hapa, na hivyo basi ni muhimu basi kuweza kufahamu ni kipi ambacho kimeweza kujiri. Hivi sasa nipo na mmoja wa wanahabari, ningependa tuweze kujitambulisha, anafanyia kituo gani, alafu tueleze umuhimu wa shughuli ya leo ni ipi,
Kwa majina naitwa Rema Gambo, nafanyia kazi katika kituo cha Baraka FM hapa Mombasa, na tumekusanyika hapa leo kwa ajili ya kufanya maombi kwa ajili ya taifa letu la Kenya, na pia kwa ajili ya jamii zetu, na pia kwa ajili ya sisi wenyewe wanahabari. Kwa sababu wakati mwingi tunapoenda hasa sana kucover elections, inakuwa jamii zetu kule nyumbani wako na wasiwasi wakati mwingi. Japo sasa tumekusanyika ili tuweze kuondoa ule wasiwasi, ni kupeleka maombi yetu mbele za Mungu. Tuombe Mungu atupe amani hapa Kenya, tuombe Mungu atupe utulivu wakati huu ambao tunajitayarisha kwa ajili ya uchaguzi, wakati wa uchaguzi wenyewe na hata baada ya uchaguzi. Ili tunapomaliza kazi zetu, tunaporudi nyumbani, jamii zetu nazo pia zifurahia kwamba tumefanya kazi yetu kwa uadilifu na tumerudi tukiwa katika hali ya usalama. Kwa hivyo tumepata hiyo fursa ya kuombea hayo yote hapa katika mkutano huu wa wanahabari leo.
na matumaini yako labda kwa kuweza kuandaa na hususan kuweza kuwapa Wakenya taarifa ambazo zinafaa.
Kabisa ni jukumu letu wanahabari tuweze kupeana taarifa zinazofaa, kwa sababu wengi kule mashinani wanatusikiza sisi, wanatuona sisi katika vyombo vya habari. Kwa hivyo katika mkutano huu wetu, mbali na maombi, tumehimizwa ya kwamba tufanye kazi zetu kwa uadilifu. Tuzingatie sheria zote za kazi zile ambazo tunazifahamu kama wanahabari, tusiegemee upande wowote, manake punde tu tutakapoegemea upande mmoja na tuache kuangazia ule upande mwingine, inakuwa rahisi kufanya uchochezi. Tukifanya uchochezi sisi ndio sasa tutakuwa tumeanza kuleta tabu katika kule mashinani. Watu wataanza kuleta vita na chanzo itakuwa ni sisi. Kwa hivyo mbali na maombi, lazima tuzingatie masuala ya kazi, tuzingatie sheria zote za kazi, basi tutakuwa salama.
Na mwisho kabisa, wasia wako labda kwa Wakenya na wanahabari kwa ujumla.
Wasia wangu ni kwamba kila mmoja wetu adumishe amani. Nenda ukapige kura yako, ukishamaliza kupiga kura, kama tulivyoelezwa kwamba kila mmoja akipiga kura aende nyumbani. Acha tuende nyumbani. Tufuate sheria vizuri, sikiza matokeo ukiwa nyumbani kwako. Uko na vyombo vya habari, utasikia nani amepita na nani ameshindwa. Na kama mtu kama ameshinda, vyema, na kama hajashinda, akubali matokeo.
Naam, asante sana kwa muda wako. Naam, huyo ni mmoja wa wanahabari hapa katika kaunti ya Mombasa. Na kwa sasa basi ningependa kumshirikisha mwanahabari Peter Penda ambaye anatokea katika gazeti la The Standard. Wewe kama mmoja ambaye uliweza kuhudhuria hafla ya leo, tueleze umuhimu na umeweza kupata nini hususan katika hafla ya leo.
Katika hafla ya leo nashukuru, tumekuwa pia na wanahabari ambao wamebobea sana katika hii nyanja. Wameweza kuzungumza na sisi na wakatuelezea jinsi ambavyo zile chaguzi zilizotangulia zilivyokuwa. Wote kwa pamoja, kwa kutupatia kumbukumbu hizi, wameweza kuturai ya kwamba tusiegemee upande wowote, tukapate kuwa watu ambao tunaangalia mambo kwa usawa, kwa haki na kwa pamoja. Hilo ndilo limekuwa ni ombi letu kwa Mwenyezi Mungu ya kwamba wale wanaohusika katika kuendesha uchaguzi huu wakafanya kuufanya kwa njia ya haki, bila mapendeleo, bila kuonekana kuegemea mrengo wowote. Na vile vile matokeo yatakapokuja, wale wagombezi, wapiganiaji viti tofauti tofauti wakapate kukubali yale matokeo. Nasi kama Wakenya tusikubali kutumiwa kimakosa. Tumekuwa hata na mwenzetu ambaye dakika chache tu zilizopita alikuwa akitueleza tusitoroke huu mji wetu, tukae hapa hapa. Tunapoketi hapa ndio tutakuwa na fursa ya kumtazama yule kijana, yule dada ambaye anataka kuchukua jiwe ampure mwenzake na kumkanya. Nafikiri huo ndio umekuwa ni ujumbe mkubwa. Na kando na hapo, wengine wamekuwa wakitaja kwamba kusema kweli, huu uchaguzi ni kama mchezo tu kwa hawa wanasiasa, tusiuchukulie kwa uzito sana sisi kama wapiga kura. Asante.
Na labda kwa wasia wako labda ungependa kuona nini tume ya IEBC iweze kufanya Sawa na wanasiasa, ili kwamba tutakapotekeleza kazi hii ya kuweza kuwapasha Wakenya habari iwe kwa urahisi.
Ombi langu kwa IEBC mimi binafsi ni ya kwamba waweze kuhakikisha kwamba ile habari yote inayostahili kuwa na wananchi na wapiga kura ipate kutoka kwa wakati ufaao. Kila mtu awe well informed, ile management ya information iwe iko sawa, kusionekane ya kwamba kuna siri, kitu chochote ambacho kinafanywa cha siri ama ambacho si cha sawa nyuma ya pazia. Chote, mambo yote yakawekwe paruanja, yakawekwe kwenye uwazi. Na kando na hapo, pengine tu ni kuwaomba ya kwamba kwa kipindi hiki pengine mirengo yote ijaribu kuwahakikishia Wakenya ya kwamba wao hawana nia ya kuzua ghasia, ya kwamba wao wako tayari kupokea matokeo kama yatakavyotoka, na kwamba sisi Wakenya tuwe tayari kumkubali atakayeshinda. Kama wanavyosema Wapwani, anayemuoa mamako ndiye baba. Kwa hivyo tukubali yule atakayekuwa baba yetu hata kama ni wa kambo.
Asante sana Peter Penda kwa wasia huo. Na mtazamaji, bila shaka umeweza kufahamu kile ambacho kimekuwa kikiendelea katika majira ya asubuhi, na kwa sasa basi ndio mambo yanazidi kuendelea, na hii leo basi muungano wa NASA utakuwa hapa mwendo wa saa 8, na bila shaka tutaweza kukueleza mengi, lakini kutoka katika meza ya wanahabari hapa pwani ya Kenya wanasema kwamba amani idumishe na uchaguzi lazima uwe huru na haki. Mimi ni Francis Mtalaki, shukran za dhati.
Na mtazamaji, basi hivi sasa moja kwa moja na kupeleka katika eneo la Uhuru Park pale ambapo Mheshimiwa Naibu wa Rais William Ruto